Memories Back. Matukio matano muhimu.
Mwana SNS, mambo vipi? Karibu kwenye phase mpya ambayo inaitwa Memories Back hapa na kupatia mambo matano makubwa ama mambo matano muhimu ambayo msanii wako ama star wako ambaye kuyapitia kwa namna moja ama nyingine, huenda ukawa uyafahamu, uyajui kabisa, na kama unayafahamu, hii ndio maana halisi ya Memories Back. Ni mambo matano tu ambayo ni heavy. Mimi naitwa Jacob Medek Zedek, Giant Man with the Magic Voice, na leo kwenye hii phase mpya ya Memories Back na anza na msanii anaitwa Aslay. Tunafahamu zamani msanii Aslay alikuwa anatambulika kwa jina la Dogo Aslay, na yeye alikuwa anatokana kuwa alianza muziki akiwa kid, yani alikuwa ni maarufu tayari Tanzania na East Africa, watu walikuwa wanamfahamu ni nani, lakini alikuwa ni kid, yani alikuwa bado mdogo sana, so alikuwa anaitwa Dogo Aslay. Now time ni mbaba, ana mtoto na anatumia jina la Aslay. Anahusu leo kwenye Memories Back kama ifuatavyo.
Memories Back. Matukio matano muhimu.
Jambo la kwanza ambalo ni kubwa sana toka kwa Aslay ni kuwa ni moja kati ya artist ambaye alianza muziki akiwa na umri mdogo sana, na kitu kizuri ambacho kiwa kinamtofautisha Aslay na other artists ambao walianza muziki wakiwa na umri mdogo sana hapa nchini Tanzania ni kuwa aina ya muziki ambayo alikuja nayo bwana Aslay. Unajua Aslay muziki ambao alikuwa anaufanya ni ule uhalisia kwenye mitaa ama kwenye jamii moja kwa moja. Ni tofauti kidogo na wale artists ambao wanakuja tu mtu anakuambia amehustle, sijui amefanya this, amefanya that. Uandishi wa bwana Aslay ilikuwa ni ngumu sana kumtenga shabiki mmoja na shabiki mwingine, namaanisha upande wa umri, yani kuanzia mtu mzima, kijana pamoja na mtoto. So ni kitu ambacho kilikuwa kinambeba sana Aslay. Though kipindi anakuja kufanya muziki, yani anakuja kwenye mainstream, kazi ambazo alizitoa zilikuwa ni chache sana. Yani Aslay amekuwa maarufu kwa kazi kama mbili tu. Hiyo inamaanisha kama solo artist kabla haijaja Yamoto Band na kuanza kufanya kazi kama kundi, kama band. Hakuwahi kutoa kazi kafika kama tano hivi kwenye career yake ya kimuziki kama solo artist kipindi cha nyuma. Hapo namaanisha kipindi haijaja Yamoto Band wala Yamoto Band haijavunjika. Unajua Aslay ameingia kwenye muziki akiwa na umri mdogo. Sasa ngoja nikupe list ya wasanii wengine ambao wamewahi kuingia kwenye muziki na kufanya vizuri, though umri wao ulikuwa ni mdogo sana. Ukianza na nchini Marekani, watu kama kina Justin Bieber, Sean Kingston, Lebo Wow ni miongoni mwa artists ambao wameanza kuwa maarufu ama wameanza kutengeneza pesa kupitia muziki wakiwa na umri mdogo sana kwa hapa nchini Tanzania. Watu kama kina Mr Blue pia kwa hili tuliliona, na baada ya ukiachana na Aslay pia kuna wasanii wengine ambao walianza muziki ama walianza kuwa maarufu kupitia muziki wakiwa na umri mdogo, watu kama kina Dogo Janja na wasanii wengine wachache ambao wameanza kuwa maarufu kupitia muziki wakiwa na umri mdogo.
Memories Back. Matukio matano muhimu.
Tukio jingine ambalo ni muhimu sana ama ni kubwa kwenye career ya kimuziki wa bwana Aslay ni kuwa huyo ndo amelitambulisha kundi la Yamoto Band kupitia Mkubwa na Wanawe. Tunafahamu kipindi hili kundi linakuja, watu kama kina Beka Flavour, Enoch Bella pamoja na Maromboso walikuwa ni wasanii wapya, yani walikuwa hawajafahamika kabisa kutokana na kuwa walikuwa hawajawa maarufu kutokana na solo artist works ambazo huenda labda kama angekuwa amezifanya mwanzo isingeleta ugumu kupitia hili kundi. Sasa Aslay aliingizwa kwenye hili kundi la Yamoto Band akiwa tayari anafahamika Aslay kama Aslay, na uwepo wa Aslay kupitia Yamoto Band uliweza kulifanya hili kundi ama bendi la Yamoto Band kuwa maarufu na kufanya vizuri sana kiurahisi. Though wasanii ambao walikuwa wanahusu mondani, yani watu kama kina Enoch Bella, Beka Flavour pamoja na Maromboso, wote walikuwa talented upande wa uandishi na uimbaji. Sasa Aslay kwa namna moja ama nyingine aliweza kulifanya hili kundi kwenda makilometa sana, ukawa ndo mwanzo mzuri wa kumfahamu Enoch Bella kupitia Yamoto Band, Enoch Bella, Beka Flavour, Maromboso na pia kuwakuza kimuziki. And that's why tunaona kila ambacho kinafanyika sasa hivi, wanafanya kazi kama solo artist, kila mmoja anatoa kazi zake na kila mmoja anaonyesha uwezo wake, kitu kizuri sana. So Aslay kupitia Yamoto Band alitengeneza kitu, that the reality.
Memories Back. Matukio matano muhimu.
Kitu kingine ambacho ni kikubwa sana kwa Aslay ni kutoka Yamoto Band na kuanza kufanya kazi kama solo artist na kubadilisha mfumo wa utoaji kazi kwa waimbaji, na maanisha waimbaji wa Bongo Flava. Unajua kipindi Aslay ameanza kufanya kazi kama solo artist, ukiachana Yamoto Band, yani kipindi hicho sasa zimeanza kutoka zile fununu kwamba hawako pamoja, si mara hawaelewani, mara si Yamoto Band imekufa.
Aslay alikuwa anaishi kupitia muziki wake na mapokezi ya kazi yake yalikuwa ni makubwa sana kutokana na sound ya muziki ambayo alikuja nayo. Tunafahamu Aslay kipindi anatoka Yamoto Band, aina ya muziki ambayo alikuwa anaifanya ilikuwa ni aina moja na ilikuwa ina mvuto sana, ni alikuwa anatoa zile kazi za kusikilizika, yani unasikiliza ujumbe au sikilizi ujumbe huku unacheza kama ngoma za mwanzo ambavyo tulikuwa tushazizoea kutoka Yamoto Band. Sasa hii sound ilikuwa na mapokezi makubwa sana kwa watu na iliweza kumbeba Bwana Aslay, na haikuishia hapo. Utoaji wa kazi mara kwa mara, Aslay alikuwa anatoa kazi nyingi sana katika kipindi kifupi, zote zilikuwa zinafanya vizuri sana mitaani, zilikuwa zinafanya vizuri sana YouTube na pia kwenye mainstream, na nazungumzia hapo upande wa radio and TV station. Kilikuwa ni kitu positive sana kwenye muziki wa Aslay na ulikuwa ni mfano wa kuigwa, kwani baada ya hapo tulianza kuona wasanii wengine iliweza kufanya vizuri kwenye mainstream ama kwenye muziki wa Bongo Flava, ilibidi ama ilikuhitaji utoe kazi nyingi sana mara kwa mara afu katika kipindi kifupi sana. So naweza kusema Aslay katika hili aliweza kufanya uthubutu na wasanii wengine wakafata. Though Tamaduni Music upande wa rap artist tulikuwa tunaona huo mchongo tulikuwa tushauzoea zamani sana kwa wale ambao tunapenda hip hop. Tamaduni Music nazungumzia wasanii watu kama kina Songa, sio watu kama kina Stereo, watu kama kina Zaed, PMC. Hawa ni washikaji ambao tukashazoea. Kuna kipindi cha nyuma sana walikuwa wanatoa kazi nyingi katika kipindi kifupi. Sasa Aslay alileta ile upande wa muziki wa Bongo Flava, nazungumzia upande wa waimbaji, na artist wengi wakaanza kuufuata huu mchongo. So ukawa ni mtindo uliweza kumbeba Bwana Aslay na kumfanya kuwa miongoni mwa artists ambao ni wakubwa sana hapa Tanzania. Huyu jamaa alikuwa ni expensive sana ukimhitaji kufanya show Bwana Aslay.
Memories Back. Matukio matano muhimu.
Kutokana na ubora wa kazi Bwana Aslay ambazo alikuwa akizitoa na kufanya vizuri mwaka 2017, mwaka 2018 aliweza kutengeneza historia kwenye maisha yake ya kimuziki, na hii ilikuwa ni baada tu ya kuingia kwenye nomination ya tuzo kubwa Afrika. Hapa nazizungumzia tuzo za Afrima. So though hakuweza kushinda, lakini aliweza kuthibitisha kuwa unaweza ukafanya aina yote ya muziki ikakufanya kuwa mkubwa, unaweza ukafanya kazi ambazo zikawa ni bora sana na video zikawa ni za kawaida tu, na kutokana na kile ambacho umekifanya kuwa ni kikubwa ama ni bora, kikakupa high status na kukupelekea wewe kushiriki kwenye tuzo kubwa. Hii Bwana Aslay aliweza kutudhihirishia kwa sababu tulikuwa tunaona alikuwa ni msanii ambaye alikuwa hawekezi kwenye video kali sana, si kwenda South Africa kufanya videos ambazo ni kubwa zenye gharama kubwa, alikuwa ni hapa hapa tulikuwa anafanya local works, but ubora wa kazi ndio waweza kumpelekea yeye kuingia kwenye his nomination ya tuzo kubwa, though hakuweza kushinda, lakini ilikuwa ni kitu positive sana kwenye maisha yake ya kimuziki. Aslay na tuzo za Afrima.
Memories Back. Matukio matano muhimu.
Ukiachana na ubora, sijui ni mwamba, sijui ni this, mtu ambaye ana nguvu na ana hadhi kubwa sana kwenye muziki wa Bongo Flava, Bwana Aslay, kitu ambacho watu wengi mpaka leo wamekuwa hawaamini. Ukiachana kuwa ni mtu ambaye ni mkali sana, lakini ni msanii ambaye amekuwa akichelewa kupata collab. Tunaamini kuwa ili ukitaka kudhihirisha kuwa wewe ni msanii mkali ama watu wanakubali kazi zako, pia wewe inahitajika wasanii wenzako kukupa collab. Sasa upande wa Aslay ili amechelewa sana. Ukiangalia tangu anaanza muziki mpaka nao hazifiki collab 5 ambazo amepewa mashavu. Hapa namaanisha kushirikishwa. Ameshashirikishwa na msanii kama Hizo Business kupitia single la Saa Sita, ameshashirikishwa na msanii kama Kala Jeremiah. Lakini ukiangalia sasa kolabo gani zingine ambazo ameweza kupewa na other artists, hapo utagundua kabisa hapa Bwana Aslay bado anajivuta sana, yani anachelewa sana. So ni mchongo ambao anapita nao kwenye maisha yake ya kimuziki for now. Aslay upande wa kolabo, yani kushirikishwa ni kitu ambacho bado yupo nyuma sana. Na ndo part ambayo ipo kwenye maisha yake ya kimuziki, ili tuweze kulikataa. Nadhani kutokana na sound ya muziki ambayo anayo, huenda ikawa ni ngumu sana other artists kuweza kumpa mashavu.
Memories Back. Matukio matano muhimu.
So hayo ndo mambo matano muhimu na makubwa sana ambayo yameweza kuhusu kwenye Memories Back ya Bwana Aslay kupitia Simulizi na Sauti with me, Giant Man with the Magic Voice, Jacob Medekzedek. Go and get me on Instagram at Jacob_Medekzedek. Hii hapa ni SNS, end of the story.